Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe linasema askofu akemea wanaopewa vyeo kwa kujipendekeza, agusia katiba mpya, ulimwengu aguna ubora wa elimu. Naam, kuna habari inasema kuwa vyama vya lia wagombea wake udiwani kuenguliwa. Chadema yadai polisi kuzingira ofisi kikao ndani. Mbarawa ataka daraja Wami kujengwa saa 24. Familia yapoteza ndugu 7 ndani ya siku 10. Ni habari ya kusikitisha. Gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika habari zake kwa namna hiyo siku ya leo. Dr. Shein aongoza maziko ya Profesa Luhanga. Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi linasema kuwa DC aingilia kati ukatili aliofanyiwa bodaboda. Samia aeleza athari za mabadiliko tabia nchi. Abiria sasa kuita daladala kwa simu. Abiria kufuatilia kuchagua gari mahali popote walipo. Wadau waeleza faida na changamoto za mfumo huo. Maiti yazuiwa Muhimbili National Hospital kwa deni la shilingi milioni 1.6. Mkakati wa serikali kwa machinga watajwa. Haya ni miongoni mwa habari ambazo nimekusomea hapa. Maiti yazuiwa MNH kwa deni la shilingi milioni 1.6. Ni habari ambayo utaipata ndani kabisa. Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana na halmashauri zote kupata dawati la machinga. Samia aonya dunia mabadiliko tabia nchi. MRC MDC watakiwa vituo vya mahindi. Kuna habari inasema kuwa serikali yajipanga vijiji vyote vipate maji. Lakini hapa kuna picha inaonekana hapa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akifuatilia matukio mbalimbali wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa New York, Marekani jana. Na hapa inaonekana kulia kwake ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula. Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima linasema kishindo uwekezaji awamu ya 6, Samia anguruma Marekani, ataka nguvu ya pamoja kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuepuka ukame. Bado hali si ya kuridhisha kwa nchi kama Tanzania inawekeza kuathiri kilimo, uvuvi na misitu. Daraja jipya Salenda kuanza kutumika Disemba. Wadau wavutiwa mkakati wa vyuo vya VETA kila halmashauri. Waziri mkuu atangaza neema maji kila kijiji. Uhuru ukweli daima. Kwa upande wa magazeti ambayo amekuwa akiandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, nitaanza na gazeti la The Guardian. Miongoni mwa habari ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusiana na namna mazungumzo ya mabadiliko ya tabia ya nchi na athari ya corona zinavyoathiri masuala ya kiuchumi. Kwa namna gani tunaweza kufahamu kupitia gazeti hili la The Guardian hapa kwa undani zaidi. Lakini waziri ataka kufanyika kazi saa 24 daraja la Wami. Waziri nani, imekuwaje? Tutaweza kufahamu kupitia gazeti hili la The Guardian namna hiyo kwa siku hii ya leo. Haya, kwa upande wa gazeti la Daily News, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana na Mheshimiwa Rais alivyozungumzia kuhusiana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, wapi na ilikuwaje, utaweza kufahamu katika gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la The Citizen, nini ambacho kimezungumziwa? Kimezungumziwa ni kuhusiana na mabadiliko yanayokuja katika sekta ya usafirishaji, ambapo sasa daladala, abiria wa daladala ataweza kuita gari na kufuatilia gari lilipo, kwa maana daladala ilipo ataweza kufuatilia kwa undani wake. Lakini mabadiliko ya tabia nchi ni miongoni mwa mambo ambayo amezungumzia Mheshimiwa Rais katika hotuba yake. Utaweza kufahamu kwa undani ilikuwaje, wapi na ni lini kupitia gazeti hili la The Citizen. Mimi nakusomea tu dondozi. Sasa basi tuangazie kurasa za nyuma kwa magazeti haya ambayo nimekusomea kuweza kufahamu nini ambacho kimeandikwa kwa upande wa habari za michezo na burudani. Lakini kabla ya kujikita huko, basi moja kwa moja nitakusomea magazeti ambayo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti ni miongoni mwa magazeti ambayo amekuwa akiandika habari zake za michezo na burudani. Ukurasa wa mbele ni habari za michezo na ukurasa wa nyuma ni habari za michezo pia. Nitasoma ukurasa wa mbele.
Rekodi ya Yanga inavunjwa Jumamosi. Haya ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele, lakini kuna habari inasema kuwa Arsenal waambiwa vumilieni. Beki wa zamani wa Arsenal Pa Mertesacker amewataka mashabiki wa miamba hiyo mwendelezo wake huko ndani. Haya, kuna habari inasema kuwa kombe la ligi Jumatano ya leo 3:45 usiku ni Manchester United dhidi ya West Ham United. Mechi itakuwa ni Old Trafford, uwanja ambao unachukua takriban zaidi ya mashabiki 74,000. Umezidi kidogo uwanja wetu wa taifa. Haya, Juma tunawapiga. Juma tunawapiga. Mambo ya gao ya jamii ya tarehe 25. Aisoma Simba ikipigwa da adai Jumamosi freshi, amtaja Chama. Lazima kieleweke namna hiyo. Haya, kuna habari inasema kuwa makocha waibua mapya Kanuti, wamtaja Luis na Mkude. Mwanaspoti ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma kimataifa kuna habari inasema kuwa majanga Juve isiyoshinda ya mvuruga Allegri. Ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma kimataifa. Kwa upande wa gazeti la Champion nalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana na habari inasema kuwa kisa Yanga Mo Gomez wakutana faster, odds zaidi ya 5,000 ndani. Carabao Cup Jumatano leo ni Arsenal dhidi ya Wimbledon, Chelsea dhidi ya Aston Villa, Manchester United dhidi ya West Ham. Mambo hayo. Kanuti, Kibu Dennis wakimbizwa hospitali, sababu za kazi kurudi Yanga zatajwa. Kariakoo Derby, Nabi afunguka atakavyomaliza Simba Sports Club. Aucho, Juma, Mayele wapewa jukumu zito. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion unasemaje? Juventus Atletico za muinda Saka, Matsaka Arsenal, UEFA ni baada ya miaka 4. James Rodriguez atimkia Qatar. Christensen pewa mkataba wa kufuru Chelsea. Mambo hayo. Ukurasa wa nyuma kimataifa Champion, ukurasa wa mbele kitaifa. Kwa upande wa gazeti la Nipashe, Nipashe linasemaje michezo na burudani, ukurasa wake wa nyuma. Tuche aiona injini ya Kante Chelsea. Tuche aiona injini ya Kante Chelsea. Kesi Morrison Yanga mtifuano mkali FIFA. Simba Yanga haitoki ngao yetu, wenyewe wasema tupo fiti njooni. TFF yatangaza kuziona buku 10 huku ikieleza haya. TFF yatangaza kuziona buku 10 huku ikieleza mwendelezo wake, utafahamu kupitia gazeti hili la Nipashe. Michezo na burudani ukurasa wa nyuma. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi lenyewe linasemaje? Michezo na burudani linasema ABC Savio fainali ya wababe ya RBA. Simba kusaka rekodi. Rekodi gani tena hapo utafahamu ni 23 namba ya mabao yaliyofungwa Simba dhidi ya Yanga katika mechi 23, lakini 22 ni mabao iliyofunga Yanga dhidi ya Simba katika idadi hiyo ya michezo. Mambo hayo kuelekea ngao ya jamii. Alafu kuna picha hapa inaonekana hapa, go kiungo wa timu ya Bayer Leverkusen anaitwa Orel Mangala kushoto akifunga bao dhidi ya VfB Stuttgart, huku kipa wa timu hiyo Lukas Hradecky akiwa hana la kufanya katika mchezo wa ligi kuu Ujerumani. Mambo hayo Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo linasemaje? Habari Leo linasema Simba Yanga litakufa jitu. Simba Yanga litakufa jitu. Dr. Tulia aeleza sababu za kuhamisha tamasha. Tanzanite yaifuata Eritrea. Kocha biashara aichekelea Simba. Haya, Kunenge mgeni rasmi usiku wa Ruvu Shooting. Mchezo na burudani, Habari Leo. Pata nakala yako utafahamu zaidi na utasoma kwa undani. Gazeti la Uhuru kweli daima linasema Simba Yanga zachambuliwa. Simba Yanga zachambuliwa. Kwa namna gani tuweza kufahamu? Suarez, Griezmann wakiingiwa kifua. Molinga, Obrey, Chirwa wampa mzuka Morocco. Haya. Aucho, Juma, Mayele dimbani ngao ya jamii. Haya, mambo hayo. Uhuru kweli daima.
Kwa upande wa magazeti ambayo amekuwa akiandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, kurasa wa nyuma tuangalie michezo na burudani, kipi ambacho kimezungumziwa zaidi ni kuhusiana TFF kuzungumzia swala zima la tiketi. Taarifa kamili yatoka kuhusiana na swala la tiketi kati ya mechi ya Simba na Yanga. Ni utafahamu zaidi nini ambacho hasa kimegusiwa zaidi kuelekea kwenye mechi hiyo na siku ya mechi hiyo kwenye masuala mazima ya tiketi, ndio habari kubwa. The Guardian. Kwa upande wa gazeti la Daily News, michezo na burudani, ukurasa wake wa nyuma. Haya ni kwenye ufunguzi wa ligi homa, ufunguzi wa ligi mwezi ufunguzi wa ligi utaweza kufahamu hapa homa hiyo iko namna gani hapo utaweza kujua. Kuelekea katika mechi ya ngao kati ya Simba na Yanga, homa joto lake kwa ujumla wake, habari hiyo kwa ujumla imeweza kuchambuliwa huku na kuelezewa. Nani Daily News. Kwa upande wa gazeti la The Citizen, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga ambayo ya ngao, utaweza kufahamu zaidi. Wachambuzi wajadili mechi ya Simba na Yanga, ya mbinu mbalimbali ambazo zitatumika, mikakati itakayofanyika kwa kila timu, utaweza kufahamu kupitia gazeti hili la The Citizen, michezo na burudani. Sasa basi.